Miujiza.
Tonight is going to be a night of blessings.
Jioni ya leo tena kwa jioni ya baraka.
Tonight, before you leave this field,
Jioni kabla ya kuondoka uwanja huu,
we are going to pronounce blessing after blessing after blessing over you.
tutaenda kutamka baraka baada ya baraka baada ya baraka juu yako.
I hope you're ready.
Ninatumai uko tayari.
I said, I hope you are ready.
Ninasema natumai uko tayari.
We're going to pray for the single women
Tutaenda kuwaombea wasichana ambao hawajaolewa,
that God will bless you with a wonderful Christian husband.
ya kwamba Mungu atakubariki na mume mzuri wa Kikristo.
And we're going to pray for the single men that God will give you a beautiful Christian wife.
Na tutaomba kwa ajili ya vijana ili Mungu akupe binti msichana mzuri wa kumuoa.
In fact, who knows, maybe you will meet your future spouse right here tonight. Everybody look around.
Nani ajuaye, labda utakutana na mwenzi wa maisha yako hapa hapa. Hebu angalia angalia pembeni.
We're going to pray for those of you that are students in school,
Tutaenda kuwaombea nyinyi ambao ni wanafunzi mashuleni,
that the Lord will give you grace to graduate with honors.
ya kwamba Mungu atawapa neema ya kufuzu kwa viwango vya juu.
We're going to pray for those of you that are seeking visas to travel abroad,
Tutaenda kuomba kwa ajili ya wale wanaotafuta visa za kusafiri kwenda ng'ambo ya nchi,
that the Lord will cause those visas to come quickly in Jesus' name.
ya kwamba Mungu atasababisha hizo visa zije haraka katika jina la Yesu.
Blessing after blessing after blessing will come upon you.
Baraka baada ya baraka baada ya baraka zitakuja juu yako.
And when you leave this field tonight, you are going to be walking like this, because you will be loaded, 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 loaded with blessings in Jesus' name.
Na utakapoondoka jioni ya leo katika hivi viwanja, utakuwa unatembea namna hii, kwa sababu utakuwa umejawa, umejawa, umejawa na baraka katika jina la Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I also want to just mention one other thing.
Na pia nataka nitaje kitu kingine kimoja.
You might have already noticed this,
Unaweza ukawa umeshatambua hili.
but we are not collecting any offerings in this crusade this week.
Sisi katika mkutano huu juma hili hatuchukui sadaka yoyote.
If someone comes to you with an offering bag,
Kama mtu yoyote akija na kikapu cha sadaka kwako, sisi hatukumleta kwako.
we did not send them. That is a thief.
Huyo ni mwizi.
We did not come here to take anything from you.
Hatukuja hapa kuchukua kitu chochote kutoka kwako.
We have come here this week to show you
Tumekuja wiki hii kukuonyesha
that the gospel of Jesus Christ
ya kwamba Injili ya Yesu Kristo
is God's free gift of salvation.
ni zawadi ya bure ya Mungu ya uokovu.
It's free.
Ni bure.
It's free.
Ni bure.
And it's for you tonight.
Ni kwa ajili yako jioni ya leo.
Isn't it amazing that the most precious gift in all of the world
Yes, si ajabu ya kwamba zawadi iliyo nzuri kabisa ulimwenguni mote
cannot be purchased with any price,
haiwezi kununuliwa kwa gharama yoyote.
but it can be received by grace through faith?
Inaweza tu kupokelewa kwa imani kupitia neema.
And so tonight, Jesus is not asking for your money.
Hivyo jioni ya leo Yesu hakuombi pesa yako,
He is asking for your heart.
anakuomba moyo wako,
He is asking for your life.
anaomba maisha yako.
Give your life to Jesus Christ,
Toa maisha yako kwa Yesu Kristo
and you will never be sorry.
na hautojutia.
Amen.
Amen.
We are also going to be praying for the sick tonight.
Pia jioni ya leo tutaenda kuombea wagonjwa.
We have already seen throughout this week,
Tayari tumekushaona katika juma hili lote, katika kila ibada, katika kila mji,
in every service, in every city, in 5 cities where we have been this week,
katika miji mitano ambayo tumekuwa kwa wiki hii, kila moja ya jioni za mkutano,
every single night, miracles, miracles, miracles are taking place.
miujiza, miujiza, miujiza inachukua nafasi.
And this is going to happen tonight also.
Na hii itaenda kutokea jioni ya leo pia.
If you came here with sickness in your body,
Kama ulikuja mahali hapa na ugonjwa katika mwili wako,
if you came here bound by demons and by bondages,
na kama ulikuja mahali hapa umefungwa na mapepo na vifungo,
tonight Jesus Christ will set you free,
jioni ya leo Yesu Kristo atakuweka huru,
because we serve a miracle working God.
kwa sababu tunamtumikia Mungu atendaye miujiza.
Amen.
Amen.
In fact, I want to begin tonight by telling you a story.
Ukweli ni kwamba jioni ya leo nataka nianze kwa kukuambia simulizi.
How many of you like stories?
Wangapi mnapenda hadithi simulizi?
This is a miracle story.
Huu ni simulizi la muujiza.
In fact, it is my favorite miracle story of all that I've seen.
Ukweli ni simulizi ambalo ninalipenda sana la miujiza kati ya yote ambayo nimeiona.
Now listen to me.
Sasa nisikilize.
I have seen wonderful, wonderful miracles all around the world.
Nimeiona miujiza ya ajabu ya ajabu sana ulimwenguni mote.
I could keep you here for 1 week telling you all the stories.
Ningeweza nikakuweka hapa kwa wiki nzima nikikwambia simulizi zote.
And so tonight, when I Tell you that this is my favorite story, you must know it is a good one.
Hivyo jioni ya leo ninapokuambia hii ndio ninayoipenda kuliko zote, ujue ni nzuri.
But it is not a story from a crusade.
Lakini sio simulizi kutoka kwenye mkutano wa Injili.
It is actually a story from my family.
Kimsingi ni simulizi kutoka kwenye familia yangu.
You see, I come from a long line of preachers of the gospel.
Unajua mimi ninatoka katika kizazi kirefu cha wahubiri wa Injili.
My father is a preacher.
Baba yangu ni mhubiri.
And my grandfather was a preacher.
Babu yangu alikuwa mhubiri.
And my great-grandfather was a preacher.
Na babu wa babu yangu alikuwa mhubiri.
And his father was also a preacher.
Na baba yake pia alikuwa mhubiri.
And his father was a preacher too.
Na baba yake alikuwa mhubiri pia.
5 generations it goes back on my father's side.
Vizazi vitano upande wa baba yangu vinaenda huko.
And so this story is a story about my great-grandfather.
Hivyo hadithi hii ni juu ya babu yangu, baba wa babu, babu ya baba yangu.
His name was Paul.
Jina lake alikuwa anaitwa Paulo, na ambalo hilo ndio jina langu la kati, Paul.
That is also my middle name. Paul. Everybody say Paul.
Kila mtu aseme Paul.
Now, when Paul was born,
Sasa Paul alipozaliwa, hii ni miaka mingi mingi nyuma,
this is many, many years ago, he was born with a terrible disease.
alizaliwa na ugonjwa mbaya sana.
His body was very weak,
Mwili wake ulikuwa dhaifu sana,
and he looked very strange.
na alikuwa anaonekana kituko hivi.
They said that his head was shaped like a very large egg that was turned on the side.
Alikuwa anasema kwamba kichwa chake kilikuwa kama yai refu sana ambalo limepinda.
I know it sounds funny, but it was very serious.
Najua inachekesha, lakini ilikuwa ni ya kumaanisha ukweli.
The doctor said about him, they said, this boy has a brain problem.
Madaktari walisema juu yake, walisema huyu kijana ana tatizo la akili,
He will never grow to be an adult.
hatokuwa kufikia kuwa mtu mzima,
And even if by some miracle he survives,
na hata ikitokea kwa muujiza akabakia kuwa hai, hatokuwa mtu wa kawaida.
he will never be normal. Someone will have to feed him for his whole life.
Maisha yake yote itabidi mtu aweko wa kumlisha,
Someone will have to bathe him for his whole life.
mtu lazima aweko wa kumuogesha maisha yake yote.
Someone will have to dress him his whole life.
Maisha yake yote atalazimika kuwa na mtu wa kumvika nguo.
He will never be able to talk.
Hatakuwa na uwezo wa kuongea, hataweza kutembea
He will never be able to walk because he has a severe problem with his brain.
kwa sababu ana tatizo kubwa la akili yake.
He had a very weak body.
Alikuwa na mwili dhaifu,
And when he was 2 years old,
na alipokuwa na miaka miwili, sema miaka miwili,
say 2 years old, when he was 2 years old, he contracted typhoid fever.
alipokuwa na miaka miwili alipata homa ya typhoid,
And the doctor said, this boy can never survive.
na daktari akasema hatoki hapa huyu, tayari ni dhaifu sana.
He is already too weak. In fact, the doctor said to his mother,
Ukweli daktari alimwambia mama yake,
this is God's blessing for you.
hii ni baraka ya Mungu kwako.
They said, this boy would have always been a burden to you.
Akasema huyu mtoto wakati wote angekuwa mzigo kwako,
But now he is going to die, and that is a blessing.
lakini sasa ataenda kufa, hii ni baraka.
They said to his mother, you are young.
Wakamwambia mama yake, wewe bado ni kijana, utaweza kupata watoto zaidi,
You can have more children. Don't even pray for this boy to live.
wala usimwombee huyu mtoto aishi, acha aende.
Let it go. Paul began to grow weaker and weaker by the day.
Paul kila siku akaendelea kuwa dhaifu na dhaifu,
His bowels stopped moving.
tumbo kaacha kutembea,
His breathing became very shallow.
kupumua ikawa kidogo sana.
Finally, he was so weak that he could not even cry anymore.
Hatimaye alikuwa dhaifu sana hata hakuwa anaweza kulia.
They were carrying him around on a soft pillow.
Walikuwa wanambeba katika mto laini,
And finally, they knew that this was the day,
na hatimaye walijua hii ndio siku, siku ambayo angekufa.
the day that he would die. And so they called family members and friends in the community.
Hivyo wakawaita wanafamilia na majirani pamoja na jamii.
They called them and said, come and say your last goodbyes because Paul is dying now.
Wakawaita wakawaambia, njooni mseme kwa heri ya mwisho kwa sababu Paul anakufa.
And so the little farmhouse where they lived was filled with friends and family.
Hivyo ile nyumba ambayo ilikuwa shambani, katika maeneo ya shambani, ikawa imejawa na wanafamilia.
They were singing over him.
Wakawa wanamuimbia, walikuwa wanaulia, wakawa wanaimba nyimbo zao za mwisho.
They were weeping. They were saying their last goodbyes. They were comforting the mother.
Walikuwa wanamfariji mama, walikuwa wanamfariji baba.
They were comforting the father. But there was one man in the room that day.
Lakini kulikuwa kuna mtu mmoja kwenye kile chumba ambapo alimwangalia yule mtoto, kitu kikaanza kuchochea ndani yake.
When he looked at that boy, something began to stir on the inside of him. It was Paul's father, my great-great-grandfather.
Ilikuwa ni baba yake Paul, baba wa baba yangu wa baba yangu.
His name was Ludwig.
Jina lake lilikuwa ni Ludovic.
Ludwig is a German name.
Ludwig ni jina la Kijerumani, ni jina la nguvu la Kijerumani.
It's a strong German name. Everybody say Ludwig.
Kila mtu aseme Ludwig.
And Ludwig was a preacher of the gospel.
Na Ludwig alikuwa mhubiri wa Injili.
He was a man of prayer.
Alikuwa mtu wa maombi.
He was a man of faith.
Alikuwa mtu wa imani.
He believed in the power of God.
Aliamini katika nguvu ya Mungu.
He had seen the moving of the Holy Spirit.
Aliona mtembeo wa Roho Mtakatifu.
He knew that Jesus was alive.
Alijua Yesu yu hai.
And when he saw his boy dying on that bed,
Na alipomwona huyu mtoto anakufa katika kitanda, akaondoka kwenye kile chumba, akaenda chumba cha pili, akafunga mlango, akapiga magoti na akaanza kuomba kwa ajili ya yule mtoto.
he left the room. He went into another room. He shut the door. He got down on his knees and he began to pray for that boy. Pray for him to rise.
Akaomba ainuke.
Suddenly there was a knock at the door.
Ghafla mtu akabisha mlangoni.
Ludwig opened the door.
Ludwig fungua mlango.
And there it was, Ludwig's wife,
Na pale alikuweko mke wa Ludwig, mama wa Paul.
the mother of Paul. She said, Ludwig, I'm sorry.
Akamwambia Ludwig, samahani,
Paul has died.
Paul amekufa,
It's over.
imekwisha.
She said, Ludwig, we're preparing Paul's body for burial.
Akasema tunaandaa mwili wa Paul kwa ajili ya kuzikwa, tunahitaji msaada wako, je, utakuja?
We need your help. Will you come? Ludwig looked at his wife. He said, sweetheart,
Ludwig akamwangalia mke wake akamwambia, mpenzi wangu,
I will only come out of this room
nitatoka kwenye hichi chumba tu baada ya kusikia kutoka mbinguni.
after I hear from heaven. I must hear from heaven.
Lazima nisikie kutoka mbinguni.
He shut the door.
Akafunga mlango, akarudi kwenye magoti, naomba, naomba, naomba kwa ajili ya yule mtoto.
He got back down on his knees. He was praying, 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 praying for that boy. Hours went by.
Masaa yakapita, na chumba cha pili
In the other room, the body of Paul had grown cold.
mwili wa Paul ulikuwa umeshakuwa baridi,
It was becoming stiff.
ulikuwa unaanza kuwa mgumu kukakamaa.
The whole day had gone by.
Siku nzima ikapita.
Ludwig had been praying.
Ludovic alikuwa anaomba, kulikuwa kuna kubisha kwingine.
There was another knock at the door. And when Ludwig answered the door, this time it was his mother,
Na Ludovic wakati alipofungua mlango kujibu, ilikuwa ni mama yake, bibi yake Paul mdogo.
the grandmother of little Paul. She said, Ludwig, you have to come out of this room.
Akamwambia Ludwig, lazima utoke kwenye hichi chumba.
She said, Paul is dead.
Akamwambia Paul amekufa, amekufa kwa masaa mengi,
He's been dead for many hours. His body is already cold and becoming hard.
mwili wake umeshakuwa baridi na umeanza kuwa mgumu.
She said, Ludwig, Paul is gone, but we are still here.
Akamwambia Ludovic, Paul amekufa, lakini sisi bado tuko hapa, tunakuhitaji, njoo uwe pamoja nasi, njoo utufariji,
We need you. Come and be with us. Come and comfort us. Come and help us prepare the body for burial.
njoo utusaidie kuandaa mwili kwa ajili ya maziko.
Ludwig looked at his mother.
Ludovic akamwangalia mama yake akamwambia, mama,
He said, Mama, I will come out of this room, but only after I hear from heaven.
nitatoka kwenye chumba hichi, lakini tu baada ya kusikia kutoka mbinguni.
I must hear from heaven.
Lazima nisikie kutoka mbinguni.
He shut the door.
Akafunga mlango, akarudi kwenye magoti, akaendelea kuomba.
He got back down on his knees. He continued to pray. Meanwhile, in the other room, they were preparing the body.
Wakati huo chumba cha pili walikuwa wanaandaa mwili.
Suddenly the door burst open.
Ghafla mlango ukafunguliwa kwa nguvu.
Ludwig came inside.
Ludovic akaingia ndani, akasema, nimesikia kutoka mbinguni, nimesikia kutoka mbinguni, nimesikia kutoka mbinguni.
He said, I've heard from heaven. I've heard from heaven. I've heard from heaven. He went to the bed where that boy was lying.
Akaenda katika kile kitanda ambapo Paul alikuwa amelala,
He laid his hand upon the head, and he began to pray.
akaweka mkono wake juu ya kichwa chake, akaanza kuomba.
And the grandmother was wrapping little Paul's feet with cloths.
Na bibi yake alikuwa anafunga sanda kwenye miguu ya Paul.
It was part of the burial preparation process.
Hiyo ni sehemu ya maandalizi ya maziko.
Suddenly she screamed.
Ghafla akapaza,
They said, what's wrong?
akamwambia shida nini?
She said, I can hardly believe it.
Akasema siwezi amini,
There's a warmth in his feet.
kuna joto kwenye miguu yake.
They gathered around. They began to rub the feet.
Wakakusanyika pamoja, wakaanza kukusugua miguu, wakaanza kusugua miguu yote, kisha wakaanza kusugua mikono,
And they began to rub the legs. They began to rub the arms. And they said that the warmth began to spread through the body.
na wakasema lile joto likaanza kutembea kwenye mwili wote, likatoka kwenye unyayo mpaka kwenye miguu, kutoka kwenye miguu mpaka kiunoni, mpaka kwenye kifua, mpaka kwenye mikono, mpaka kwenye shingo.
It went from the feet to the knees. And from the knees into the waist. Up into the chest. Down the arms. Up the neck. Suddenly, that little boy opened his eyes.
Ghafla yule kijana mdogo akafungua macho yake, akasimama kwenye kitanda chake na akasema maneno yake ya kwanza, mama, nina njaa.
He sat up in his bed. And he said his first words, Mama, I'm hungry. Hallelujah.
Haleluya!
This is a true story.
Hii ni simulizi la kweli.
You know, they were so amazed that Paul had come back from the dead.
Unajua, alistajabishwa sana kwamba Paul amefufuka kutoka wafu.
They were running up and down the streets shouting the news.
Walikuwa wanakimbia barabarani huku na kule wakipaza sauti habari.
People could hardly believe their ears.
Watu hawakuweza kuamini masikio yao.
A few minutes later, they realized something wonderful.
Dakika baadaye chache kidogo wakatambua kitu cha ajabu.
The miracle was even greater than they had realized,
Muujiza ulikuwa ni mkuu hata kuliko walivyotambua,
because Paul's head was normal.
kwa sababu kichwa cha Paul kilirudi kikawa kawaida, kikawa size ya kawaida, kilikuwa katika umbo la kawaida.
It was a normal size. It was a normal shape. The very look in his eyes was new.
Walipoangalia macho yake alikuwa mapya, alikuwa na nguvu kwenye mwili.
He had strength in his body. He was now speaking.
Sasa alikuwa anaongea.
He was not only raised from the dead, he was healed from typhoid.
Sio tu alifufuka kutoka kwa wafu, aliponywa kutoka kwenye typhoid, aliponywa katika ugonjwa wa akili, alikuwa mzima kabisa.
He was healed from brain damage. He was completely whole. Hallelujah!
Haleluya!
Listen to me.
Nisikilize, yule kijana mdogo
That little boy who they said would never survive to adulthood
ambao alisema hatoishi awe mtu mzima,
lived to be an old man.
aliishi kufika kuwa mtu mzima mzee.
He died of old age,
Alikufa katika umri wa uzee
and he never had another serious sickness for the rest of his life.
na maisha yake yote kupata ugonjwa mwingine wowote mbaya.
Not only that, he had 10 sons.
Sio hilo tu, alipata watoto wa kiume 10.
10 sons.
Watoto wa kiume 10.
Those 10 sons became preachers of the gospel.
Hao watoto 10 walifanyika kuwa wahubiri wa Injili,
And their children became preachers of the gospel.
na kisha watoto wao wakawa wahubiri wa Injili,
And their children's children became preachers of the gospel.
na watoto wa watoto wao wakawa wahubiri wa Injili.
And I am one of those children.
Na mimi ni mmoja wa hao watoto.
Hallelujah.
Haleluya.
Now listen to me.
Sasa nisikilize.
This is a true story.
Hii ni hadithi ya kweli,
It's very personal to me.
ni ya ndani sana ya kwangu binafsi.
I told you it was my favorite miracle story, and I will tell you why.
Niliwaambia kwamba ni simulizi langu nalolipenda sana, na nikwambie kwa nini.
Do you want to know why?
Unataka kujua kwa nini?
I told you that when little Paul died,
Niliwaambia Paul mdogo alipokufa alikuwa na miaka 2.
he was 2 years old. Do you know what that means?
Je, unajua hiyo ina maana gani?
It was before he had been married.
Ilikuwa ni kabla hajaoa.
It was before he had had children.
Ilikuwa ni kabla hajapata watoto.
If he had stayed dead that day,
Kama angebakia kuwa amekufa siku ile,
if they had put his body in the ground, covered him with dirt, and walked away, if little Paul had not been raised from the dead,
kama wangeuzika mwili wake na kumfunika na kuondoka, kama Paul mdogo asingefufuliwa kutoka kwa wafu,
I would not be standing here talking to you right now.
mimi nisingekuwa nimesimama mahali hapa nikiongea na wewe.
You see, when he died that day,
Unajua, alipokufa siku ile
it was as though I died with him.
ilikuwa kana kwamba mimi nimekufa naye.
The hope of my future died with him.
Tumaini la hatima yangu lilikufa naye.
I have 5 beautiful children at home,
Mimi nina watoto 5 wazuri nyumbani, lakini wao pia walikufa naye siku ile.
but they died with him that day too. If Paul had not been raised from the dead,
Kama Paul asingefufuliwa kutoka kwa wafu, mimi nisingezaliwa.
I would never have been born. But when Paul was raised from the dead, I raised from the dead with him.
Lakini Paul alipofufuliwa kutoka kwa wafu, na mimi nilifufuka kutoka kwa wafu naye.
My future raised from the dead with him.
Hatima yangu ilifufuka kutoka kwa naye.
My children raised from the dead with him.
Watoto wangu walifufuka pamoja naye kutoka kwa wafu.
Hallelujah!
Haleluya!
Now here's why I told you this story.
Sasa hii ndio sababu kwa nini nilikwambia simulizi hilo.
Because if you realize it or not,
Kwa sababu ukitambua au usitambue,
if you are a child of God,
kama wewe ni mtoto wa Mungu,
if you have put your trust in Jesus Christ,
kama umeweka tumaini lako kwa Yesu Kristo, kama ameziosha dhambi zako, kama amekusamehe,
if he has washed your sins away, if he has forgiven you, if you have received him as your Lord and Savior,
kama umempokea kama Bwana na Mwokozi wako,
you have a testimony like I have.
wewe una ushuhuda kama nilionao mimi.
Now, if you have not yet surrendered your life to Jesus, what I am about to say does not apply to you yet,
Sasa kama bado hujatoa maisha yako kwa Yesu, kile ninachokaribia kusema bado hakiwiani na wewe, lakini kabla jioni ya leo haijaisha utaweza kuiana nayo.
but it will before tonight is over. You will go from this place a child of God.
Utaondoka mahali hapo ukiwa mtoto wa Mungu.
Say amen.
Sema amen.
But for those of you that are Christians, those of you that have been born again,
Lakini kwa nyinyi ambao ni Wakristo, kwa nyinyi ambao mmezaliwa mara ya pili, nataka mnisikilize kwa makini,
I want you to listen to me very carefully. Because in the Bible we read about Jesus.
kwa sababu katika Biblia tunasoma juu ya Yesu, na nataka uelewe kitu
And I need you to understand something. That Jesus was not an ordinary man.
ya kwamba Yesu hakuwa mtu wa kawaida.
He was and he is the Son of the living God.
Alikuwa nani? Mwana wa Mungu aliye hai.
God came from heaven to earth
Mungu alitoka mbinguni akaja duniani
and wrapped his divinity in a human body.
na akauvika uungu wake katika mwili wa mwanadamu.
He lived in this world as the perfect God and the perfect man.
Aliishi katika dunia hii kama Mungu kamili na mwanadamu kamili.
He never did anything wrong.
Hakufanya kosa lolote.
He never said a bad word.
Hakusema neno baya.
He never told a lie.
Hakusema uongo.
He never stole.
Hakuwahi kuiba.
He never hurt another person.
Hakuwahi kumuumiza mtu mwingine.
He was tempted in every way, just like we are, yet without sin.
Alijaribiwa kwa kila namna kama tunavyojaribiwa, lakini bado alikuwa hana dhambi.
And his very life
Na maisha yake hakika
was a threat to the power of the devil.
yalikuwa ni kitisho kwa nguvu za Ibilisi.
Because everywhere Jesus went, he was destroying the devil's kingdom.
Kwa sababu kila mahali Yesu alikoenda alikuwa anaharibu ufalme wa giza.
Everywhere he went, he was saving the lost.
Kila mahali alipoenda alikuwa anaokoa waliopotea.
Everywhere he went, he was healing the sick.
Kila mahali alipoenda aliponya wagonjwa.
Everywhere he went, he was raising the dead.
Kila mahali alipoenda alikuwa anafufua wafu.
And Satan was very angry.
Na shetani alikasirika sana.
And so in hell, a plan was hatched.
Na hivyo kule kuzimu wakaja na mpango.
They decided they would crucify the Lord of glory.
Wakaamua watamsulubisha Bwana wa utukufu.
But the Bible says that if the rulers of the age had understood what they were about to do,
Lakini Biblia inasema kama viongozi wa kizazi kile wangejua kile ambacho wanakaribia kufanya, wasingalimsulubisha Yesu,
they would have never crucified Jesus. Because they were about to make the biggest mistake in history.
kwa sababu walikuwa wanakaribia kufanya kosa kubwa kuliko lote katika historia.
They took Jesus.
Walimchukua Yesu, wakamgongemelea msalabani, misumari mikononi, misumari miguuni, taji la miiba kichwani, mijeledi mgongoni, akachomwa mkuki upandeni, damu ikatiririka,
They nailed him to that cross. Nails in his hands, nails in his feet, thorns in his brow, whipped on the back, pierced on the side. Blood was flowing. And the devil thought he was winning.
na shetani akadhani anashinda.
But Jesus had a secret.
Lakini Yesu alikuwa na siri.
A secret.
Siri.
Do you want to know what his secret was?
Je, unajua siri ilikuwa ni nini?
This is what Jesus said.
Hichi ndicho ambacho Yesu alisema, nimekuja
I've come to destroy the works of the devil.
kuziharibu kazi za Ibilisi.
No one takes this life from me.
Hakuna yoyote anayeyachukua maisha yangu.
I lay it down of my own free will.
Mimi ninayaweka chini kwa hiari yangu mwenyewe.
Because you see, Jesus had a secret.
Kwa sababu Yesu najua alikuwa na siri.
Do you know what it was?
Unajua ilikuwa ni nini?
They took that lifeless body off of the cross.
Waliushusha ule mwili kutoka msalabani, wakauweka kaburini, wakaufunika, wakaweka jiwe,
They put it into a tomb. They covered it with a stone. And all of hell was rejoicing.
na kuzimu yote ikawa inasherekea.
They rejoiced for one day.
Walisherekea kwa siku moja, sherehe mbinguni.
Parties in hell. They rejoiced for 2 days.
Walisherekea kwa siku mbili, sherehe mbinguni.
Parties in hell. But on the third day,
Lakini siku ya tatu,
in the middle of the party,
katikati ya wao kujirusha, wakasikia mtikisiko, wakasikia kutetemeka, kitu kilikuwa kinatokea.
they felt a shaking. They felt a rattling. Something was happening. I tell you, the stone in front of that tomb rolled away.
Ninawaambia lile jiwe mbele ya kaburi lilibingirika, miale ya moto ikatoka ndani.
Beams of light came out from inside. Jesus rose from the dead
Yesu akafufuka kutoka kwa wafu na funguo za mauti, funguo za kuzimu, funguo za kaburi, ufufuo, ushindi milele na milele.
with the keys of death, the keys of hell, the keys to the grave, resurrected, victorious, forevermore. Hallelujah.
Haleluya!
Now listen to me, brothers and sisters.
Sasa nisikilize kaka zangu na dada zangu, hichi ndicho unachohitaji kuelewa.
This is what you need to understand. In the book of 1 Corinthians,
Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza inasema hivi,
it says this: if Jesus Christ has not been raised,
kama Yesu Kristo hakufufuliwa,
this is 1 Corinthians 15 and verse 17.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 17,
If Christ has not been raised, your faith is in vain and you are still in your sins.
na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
Here's what the Apostle Paul is telling us.
Hichi ndicho ambacho Mtume Paulo anatuambia ya kwamba Yesu alipokufa msalabani siku ile,
That when Jesus died on the cross that day, hanging on that cross was not just the body of one man.
kuning'inia pale msalabani haikuwa mwili wa mtu mmoja tu.
Hanging on that cross was the destiny of the world.
Kuning'inia pale msalabani ilikuwa hatima ya dunia.
You were hanging there with him.
Wewe ulikuwa unaning'inia pamoja naye, hatima yako ilikuwa inaning'inia naye,
Your future was hanging there with him. Your peace with God was hanging there with him.
amani yako na Mungu ilikuwa inaning'inia naye.
The whole world was Hanging in suspense.
Dunia yote ilikuwa imesimama katika sintofahamu,
Because if Jesus stayed in the grave,
kwa sababu Yesu kama angebakia kaburini, shetani angekuwa ameshinda, giza lingekuwa limeshinda, dhambi ingekuwa imeshinda, maovu yangekuwa yameshinda, mauti yangeshinda.
the devil had won. Darkness had won. Sin had won. Evil had won. Death had won. They took him down off of that cross and they put him in that grave.
Wakamshusha pale msalabani, wakamweka kaburini.
And it wasn't just Jesus in that grave.
Na haikuwa Yesu tu pale kaburini, wewe ulikuwa kwenye lile kaburi, watoto wako walikuwa kwenye hilo kaburi, dunia yote ilikuwa kwenye hilo kaburi.
You were in that grave. Your children were in that grave. The whole world was in that grave. But when the stone rolled away, when Jesus rose from the dead, you were raised up with him.
Lakini lile jiwe lilipoviringishwa, Yesu alipofufuka kutoka kwa wafu, wewe ulifufuliwa pamoja naye, mimi nilifufuliwa pamoja naye.
I was raised up with him. The light was shining again.
Nuru ilikuwa inang'aa tena, nuru ilishinda.
The light had won. Hallelujah.
Haleluya!
Because of the resurrection of Jesus Christ,
Kwa sababu ya ufufuo wa Yesu Kristo,
you can have life.
wewe unaweza kuwa na uzima.
When Jesus rose from the dead,
Yesu akafufuka kutoka kwa wafu, akanyoosha mkono wake kwako na kwangu, na hichi ndicho alichosema:
he stretched out his hand to you and to me. And this is what he says. Because I live,
kwa sababu ninaishi,
you shall live also.
nawe pia utaishi.
Hallelujah.
Haleluya!
What a wonderful Jesus.
Yesu ajabu namna gani!
Now, like I said,
Kama nilivyosema,
if you have not yet surrendered your life to Jesus,
kama bado hujasalimisha maisha yako kwa Yesu,
I'm sorry to give you the bad news.
unisamehe kukupa habari mbaya,
But all of these wonderful promises
lakini hizi ahadi zote nzuri si sehemu yako.
do not belong to you. These are only for those that are children of God.
Hizi ni kwa ajili ya wale tu walio watoto wa Mungu.
You see, I told you the story of my great-grandfather
Unajua, nimewaambia simulizi la babu wa baba yangu
who was raised from the dead.
ambaye alifufuliwa kutoka kwa wafu,
And in the natural, I inherited life because he lived.
na katika asili nilirithi uzima kwa sababu yeye alifufuka.
But this is what the Bible says, that if you want to have eternal life,
Lakini hichi ndicho ambacho Biblia inasema, ya kwamba kama unataka kuwa na uzima wa milele, kuna njia moja tu ya kuupata, unaipokea kwa kurithi.
there is only one way to get it. You receive it by inheritance. That means you have to be a child of God.
Ina maana unapaswa kuwa mtoto wa Mungu.
How many of you want to be a child of God?
Wangapi mnataka kuwa watoto wa Mungu?
Maybe someone out there says, Evangelist Kolenda, how do I become a child of God?
Labda mmoja wenu anasema, Mwinjilisti Kolenda, nawezaje kuwa mtoto wa Mungu?
That is what we have been preaching about all week long.
Hicho ndicho ambacho tumekuwa tukihubiri wiki nzima.
On Wednesday night, Evangelist Gary Smith preached to you
Jumatano jioni Mwinjilisti Gary Smith alikuhubiria
from the book of Romans chapter 10, verse 13.
kutoka katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 10.
And this is what he told you.
Hichi ndicho alichowaambia:
The words of the prophets, that everyone who calls upon the name of the Lord
maneno ya manabii ya yoyote aliitiaye jina la Bwana
shall be saved.
ataokoka.
I tell you what's going to happen tonight.
Nitawaambia kile ambacho kitatokea jioni ya leo.
In just a few minutes, you are going to call upon the name of Jesus, and you are going to be saved.
Baada ya dakika chache utaenda kuliitia jina la Yesu na wewe utaenda kuokoka.
Hallelujah.
Haleluya!
And then on Friday night, Evangelist Daniel Garcia preached to you about the blood of Jesus.
Na kisha Ijumaa jioni mwinjilisti Daniel Garcia akawahubiria juu ya nguvu ya damu ya Yesu.
There is great power in the blood of Jesus.
Kuna nguvu ya ajabu katika damu ya Yesu, nguvu ya kuokoa kila nafsi, nguvu ya kuponya kila ugonjwa,
Power to save every soul. Power to heal every disease. Power to wash away every stain.
nguvu ya kuosha kila doa.
Through the blood of Jesus, you can be saved tonight.
Kupitia damu ya Yesu pia unaweza kuokoka.
And then last night, Evangelist Gary Smith preached to you from Romans chapter 8, verse 2.
Na kisha jana jioni tukajifunza kutoka Warumi 8 mstari wa 2.
It says that the law of the Spirit of life in Christ Jesus
Inasema roho ya uzima kupitia Yesu Kristo imekufanya kuwa huru.
has made you free. Everybody shout, free.
Kila mtu apaze sauti, huru.
Huru. Freedom from the law of sin and death.
Uhuru kutoka kwenye sheria ya mauti na kifo.
Hallelujah.
Haleluya.
You've heard the gospel this week over and over again.
Umesikia injili wiki hii tena na tena na tena.
How do you receive all of these wonderful blessings?
Unapokeaje hizi baraka zote za ajabu?
How many of you want to know?
Wangapi mnataka kujua?
The Bible says that you have been saved by grace through faith.
Biblia inasema Mmeokoka kwa neema kupitia imani.
It is the gift of God.
Ni zawadi ya Mungu,
It is not because of your works, and no one can boast about it.
si kwa sababu ya matendo yako, na hakuna yoyote anaweza kujivunia.
Let me tell you what that means tonight.
Ngoja nikwambie inamaanisha nini jioni ya leo.
The only way for you to receive salvation
Njia ya pekee ya wewe kupokea wokovu
is to receive it by faith.
ni kupokea kwa imani.
Here is what that means.
Hichi ndicho inachomaanisha.
You cannot buy salvation.
Huwezi kununua wokovu, haiko katika mauzo.
It is not for sale. You cannot earn salvation.
Hauwezi ukastahili wokovu,
Even if you did more good works
hata kama ukifanya matendo mazuri mengi zaidi zaidi ya mtu yoyote Tanzania.
than any person in Tanzania. The Bible says that all have sinned and fallen short of the glory of God.
Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
There is nothing you can do to earn your own salvation.
Hakuna chochote ambacho unaweza kufanya ili upate wokovu wako mwenyewe, lakini hichi ndicho unachoweza kufanya.
But here is what you can do. You can reach out your hands and you can say, oh God, I need you.
Unaweza ukafikiria mikono yako na unaweza kumwambia, ee Mungu, ninakuhitaji, nahitaji msaada wako, siwezi kujiokoa mwenyewe, lakini ninajitupa mwenyewe katika rehema zako.
I need your help. I cannot save myself, but I throw myself upon your mercy. Jesus Christ, Son of David, have mercy on me.
Yesu Kristo, mwana wa Daudi, unirehemu.
And my friend, when you cry out to God for mercy,
Na rafiki yangu, unapolia kwa Mungu kwa ajili ya rehema
and when you receive what Jesus did upon the cross through faith,
na unapopokea kile Yesu alichofanya msalabani kupitia imani, katika wasaa huo muujiza unatokea.
in that moment, a miracle happens. The Holy Spirit of God comes to live inside of you.
Roho Mtakatifu wa Mungu anakuja kuishi ndani yako.
And the Bible says, if any man be in Christ, he is a new creation.
Na Biblia inasema yoyote akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, vitu vyote vimepita,
All things have passed away. Behold, all things have become new.
tazama mambo yote yamekuwa mapya.
Hallelujah!
Haleluya!
Let me tell you what this is about this week.
Ngoja nikwambie hii inahusu nini wiki hii.
This is not about joining a religion.
Hii si juu ya